Serikali imesema itaendelea kukopa licha ya tahadhari ya Benki ya Dunia iliyotolewa kuhusu deni la taifa. Katibu Mkuu Wizara ya Fedha na Mipango, Doto James, amesema hayo wakati wa hafla ya kutia saini mikataba miwili ya kuipatia serikali mikopo ya masharti nafuu kutoka Benki ya Maendeleo ya Afrika AFDB.
Deni ni himilivu, tumekuwa tukisema hivyo mara nyingi. Mheshimiwa Waziri ndani ya Bunge imeshataja mara nyingi sana pitia taarifa ama hotuba za Mheshimiwa Waziri wa Fedha na Mipango bungeni, na tulienda mbali zaidi tukafanya mpaka ukokotozi wa namna tunavyokokotoa deni la taifa. Na tena bahati nzuri kwa assessment iliyofanyika mwaka jana tumeongeza wigo zaidi mzuri wa kukopesheka zaidi. Kwa taarifa yako, kama ulikuwa hulijui, naomba ulichukue kupitia hapa kwangu kuwa mpaka na wigo wa kukopesheka tumeuongeza.
Kuhusu mkopo wa Benki ya Maendeleo ya Afrika, Doto amesema fedha hizo zitatumika kwa ujenzi wa barabara ya njia nne zenye urefu wa kilomita 110.2 jijini Dodoma.
Naomba nikwambie kwamba tuko vizuri, deni ni himilivu, linabebeka na wigo umeongezeka zaidi wa kukopesheka, na tutakopa zaidi na zaidi kwa ajili ya miradi kama hii ya Ring Road huko Dodoma.
Mradi wa ujenzi wa barabara hiyo utakapokamilika unatarajiwa kuboresha huduma za usafirishaji jijini humo na kuchochea biashara. Kutoka Dar es Salaam, Adrian Hilary Step, Kwanza TV.